Takriban wachezaji saba wote nane wako kwa Abdul Wajihi, lakini mwamuzi anasema ndio hivyo tena, weka hapo kwaju wa penalty. Tazama, aliingia nayo ndani Jonathan So aliingia ndani Carlos Protas Kerenge, sijui, lakini mwamuzi Abdul Wajihi yeye ameamua ni mkwaju wa penalty, na Jonathan Sowah mwenyewe ndio anakwenda kupiga mkwaju wa penalty. Haya, mwamuzi anasema twende na safari yako imalizie. Jonathan Sowah na mlinda mlango Eric Johola, mkwaju wa penalty kwa Singida Black Stars. Sowah anaweka mpira ndani ya kamba, wanatangulia Singida Black Stars. Jonathan Sowah na anacheza kwa staili yake ile na Frank Kobena. Bao ni moja kwa Singida Black Stars.
Wanapata goli la utangulizi kupitia kwa mchezaji wao mwenye jezi nambari 3 Jonathan Sowah.
Tazama. Haya,
Singida Black Stars wanapata goli la utangulizi kupitia kwa mchezaji wao mwenye jezi nambari 3 Jonathan Sowah.
almuhimu penalty imepigwa, mpira umeingia ndani ya kamba. Bao moja kwa Singida Black Stars. Mashujaa hawajapata kitu. NBC Premier League. Kataa Kenneth Wilson. Mgandila Shaban Hassan kanyang'anywa nafasi tena, anakwenda Jonathan Sowah, lango liko wazi. Sowah! Bao la pili kwa Singida Black Stars. Bao la pili kwa Singida Black Stars. Jonathan Sowah anafunga bao la pili. Tazama, Mgandila Shaban ikapenyezwa tu katika njia, akatoka Eric Johola, lango likawa liko wazi.
Singida Black Stars wanapata goli la pili kupitia kwa mshambuliaji wao mwenye jezi nambari 3 Jonathan Sowah.
Atafanya nini Jonathan? Josephat Bada alikwenda kumpress ama kumpush Mgandila Shaban Hassan na kuchukua boli ile na kuiweka kwa Jonathan Sowah.
Singida Black Stars wanapata goli la pili kupitia kwa mchezaji wao mwenye
Bao la pili Kevin Nashon. Wanapepea tena Ernest Malonga kautanguliza mrefu ule na Carlos Protas kaiseti huku, inacheza tena, bao la tatu. Amechoka, amekaa chini Abdul Nasir Hassan Mohamed. Bao la tatu linawekwa ndani ya kamba Singida Black Stars, na huku jukwani wamechachuka kweli kweli, wamechachuka haswa. Eric Johola akiwa anazungumza na ukuta wake, tunafanya nini? Peter uliruhusu mabao matano. Ernest Malonga alitengeneza ile, Elvis Baranga Rupia akaunganisha tu, akaunganisha jicho la kuona pasi ile.
Singida Black Stars wanapata goli la tatu kupitia kwa mchezaji wao jezi nambari 39 Ernest
Ernest Malonga ikaenda kwa Maruf Shakei akaitengeneza kwa Elvis Baranga Rupia, mpira umeingia nyavuni. Bao la tatu